Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Subscribe Gangana Info Channel upate stories za aina tofauti tofauti, hata na exclusive kama hizi ambazo tunakuletea. Mimi naitwa Halidi Gangana. Asante sana. Maisha ni safari ndefu, kila mmoja na kwenye hiyo safari anapitia mengi sana. Wapo ambao wanasimamishwa, wengine wanafika haraka, wengine wanachelewa, wengine mpaka sasa hivi hawajaanza kusafiri hapo, wanajiuliza wafanye nini. Of course michakato ya maisha, kile kuhangaika kila siku, ndio maana tunasema maisha ni safari ndefu. Nataka nikupe story ama tumsikilize zaidi dada Scola ambaye sasa hivi ameishia kuwa na watoto wawili, mmoja akiwa na tatizo la sickle cell na mwingine wote wakiwa wadogo hivi. Ni dada ambaye alihangaika kwa muda mrefu sana, kukutana na changamoto nyingi sana. Ni dada ambaye alikatikiwa mdogo sana, alisikia baba alifungwa jela, kaka alifariki, mama ana uwezo kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, lakini akajikuta yupo katika jiji la Mbeya. Changamoto zinakuwa nyingi sana, lakini wengi na washinda na wanajikuta tu kwenye biashara ile ya kujiuza. Tunaye Scola hapa. Unaitwa Scola nani bwana?
Scola Cletus Mpogole.
Scola Mpogolo.
Mpogole.
Mpogole. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Ndio.
Nimekuwa tunapokeana pale kuona hapo, mnaambia umetoka hospitali hapo. Ni nini hiko hapo umeenda kufanya? Unaumwa ama nini?
Kwa mapito niliopitia,
Onyesha hivi mkono kidogo. Okay, ni nini hiyo?
hii tuachane nayo, tuongee kwanza vitu vingine.
Kidogo tu niambie, yani umeenda kutibiwa nini ama ni nini?
Hii kwa mapito niliopitia niliona jizuie. Naweza tena nikapata tena mimba nyingine ambayo sikuwa tena sikutarajia kama watoto wengine ambao nilipotokea.
Kwa hiyo umeenda kuweka ile uzazi mpango kuzuia kidogo sasa.
Ndio.
Okay, pole sana. Tuanze hili la haya maisha ambayo unaishi sasa hivi hapa. Ilikuwaje ukajikuta upo hapa Dar es Salaam na hapa unaniambia unauza, unatoa huduma za kwenye baa?
Imenikuta baada ya maisha ya watoto wangu. Maisha ya watoto wangu kule nilipo Malinyi Ulanga, kliniki ya sickle cell ya hamna mpaka Ifakara. Nauli ya Ifakara kutoka kijiji chetu ambacho nilipo Tanga ya Ngwelanga mpaka Ifakara ni shilingi 15,000. Na masika usafiri unakuwa ni mchache, naweza nikatumia hata 30,000. Kwa hiyo nakosa kumpeleka mtoto kliniki, anabaki nyumbani na hakuna mwenye mazingira mazuri ambayo kwamba ataenda kutoka pale aache kulima akampeleka mtoto kliniki. Nikipiga mahesabu nikikaa pale bado kuna mahitaji ambayo nataka watoto wangu. Nabidi nihangaike. Nikabidi nije nitafute kazi. Ndio nimepata kazi hapa Kidia ambaye nahudumia nje, lakini bado haikizi mahitaji ya watoto. Mshahara 70,000. Tayari hapo hapo katika 70,000 nishatoa nyumbani tayari 25 ambayo ya mahitaji. Mtoto akawa anaumwa Ibrahim. Kwa ni mazingira hayo.
Watoto wawili hao, wote wa kiume.
Wote wa kiume.
Wana miaka mingapi mmoja mmoja?
Mmoja na miaka 7, mwingine na miaka 5.
Wote miaka 24. Na maana ulikuwa umejifungua kwa miaka mingapi mtoto kwanza?
Mtoto wa kwanza nimejifungua nikiwa na miaka 16 kasoro, kuingia 17. Mtoto wa pili nimejifungua na miaka 19.
Ilikuwa 17 kasoro hivi. Na miaka miwili ukapata mtoto mwingine.
Kwa sababu yule nimemshikia mimba akiwa na miaka 1 na miezi 3. Nimekuja kujifungua na miaka 2 na mwezi 1.
Ukapata ujauzito kwa chini ya miaka 18.
Ndio.
Shule vipi hapo? Maana miaka hiyo itabidi mtu labda ndio alikuwa anasoma hivi ama ndio alikuwa amemaliza form 4.
Sikusoma.
Soma kabisa.
Sikusoma. Nilipelekwa tu Memkwa. Mamangu alimtukana yule mtu, yule mtu akagairi kunisomesha tena.
Na maana kwanza hata zile hatua za haukwenda kabisa darasa la kwanza, la pili, la tatu hivi vile.
La kwanza nilienda, lakini mazingira niliokuwa nakaa sio mazuri. Nikaacha. Wakanirudisha kijijini. Nikapata mama ambaye alionisaidia, nikaanza kufanya kazi za ndani, lakini alinionea huruma akanipeleka Memkwa. Nimesoma mwaka mmoja, mamangu akamwandikia barua ya matusi yule mama, akaamua anirudishe nyumbani bila yeye kujua.
Kwamba alichokuwa ajui kwamba mimi nasoma, ila yeye alichokuwa anaangalia ni hela, lakini hela alikuwa anatoa yule mama. Kaka yangu ndo alikuwa anakula.
Hebu tuanze maisha, safari ile ya maisha. Umezaliwa pale Morogoro kijijini, si ndio? Hebu tuanzie pale kijijini, yani hali ilikuwaje mpaka ile ukaondoka hiyo sasa hivyo? Maana pia tukamwona baba alikuwa jela, ni ilikuwaje?
Niliondoka kuja huku Dar es Salaam sasa. Baada ya babangu kuwa jela,
Alifungwa miaka mingapi na kwa kosa gani?
babangu alifungwa na kesi ya meno ya tembo.
Yeye ndio alikuwa anashiriki hivyo.
Alikuwa anashiriki kakaangu. Yeye walimchukua baada ya kumpa mzamana mtoto wake. Na mtoto wake akiwa amekimbia, ikabidi wamchukue baba.
Mtoto ndio kakako.
Ndio.
Kwa baba alifungwa miaka mingapi?
Usiku na mchana miaka 15.
Kwa 30. Miaka 30 kwa ndio.
Ndio.
Hapo kipindi hiko ulikuwa na miaka mingapi? Baba wakati anaenda jela.
Baba alikuwa anaenda jela mimi nikiwa na miaka 2.
Kwa amerudi jela wewe ukiwa mkubwa hivyo.
Alirudi jela nimekuwa mkubwa. Amerudi 2010 mwezi wa 4.
Baada ya kwenda jela kule, maisha pale nyumbani ilikuwaje?
Maisha yalikuwa magumu sana. Sababu mama hakuwa na uzingatio kwamba mimi nisimame kama mama. Yeye hakulijua kwamba aliangalia tu kwamba anywe pombe apunguze mawazo yake. Na alipopata baba mwingine akawa hataki watoto. Tukabidi tulelewe sehemu tofauti tofauti.
Nyinyi mpo ngapi? Wewe na kakako tu?
Hapana. Sisi tuko watoto watano kwa mama. Na kwa mama mwingine wako watano pia.
Kwa jumla mko 10. Ila kwa baba yule na mama direct watano.
Na kwa mama tuko watatu.
Mko watatu. Ina maana mama pia na wawili pembeni tofauti na wale baba mwingine. Okay. Baba sasa hivi yuko wapi?
Baba yupo hapo Tanga ya Ngwelanga.
Kijijini hapa. Na mama ama? Kumbe waliachana.
Waliachana.
Waliachana baada baba kwenda jela, mama ndo akapata.
Baba aliporudi akasema mke wangu tuishi tuwalee watoto. Mama alimtamkia mama kama nitakuwekea sumu. Watoto wakubwa tukamwambia baba basi achana naye asije akakuwekea kweli. Muache. Baba akabidi akubali atusikilize watoto. Kwa hiyo hawakai pamoja.
Wadogo zako wako wapi? Na kaka yule yuko wapi?
Kidogo.
Wewe ni mdogo.
Kakaangu ameshafariki.
Fariki tena. Alirudi nyumbani baada ya kukimbia, baada ya kusikia baba alifungwa akarudi.
Ndio, alirudi. Baba alikuwa tayari ameshahukumiwa na alikaa na akapata watoto, lakini aliuliwa. Hatujui mtu aliyomuua ni nani.
Kaka tena aliuliwa. Na mjui ulikuwa kwa kosa gani?
Hatujui kwa kweli, mimi sijui.
Pole sana Scola. Hayo ndo maisha, usijali kwa hiko ambacho unakipitia. Kwa hiyo pale ikawaje sasa ukaja Dar es Salaam? Tuambie safari ya kutoka Morogoro mpaka kuja Dar es Salaam.
Walikuja ndugu zake baba kumuona ndugu yao. Mtoto wa babangu mkubwa ambaye ni dada yangu alikuja kutuona, ndipo wakamshawishi baba kumwambia kwamba tunataka watoto watatu tuwapeleke ufundi. Mimi nilimwambia baba yangu kwamba baba
Baba kipindi hiko uko jela hiyo. Hizo story naambiwa.
kashatoka baba. Sasa ndugu walikuja kumtembelea pale. Kwa hiyo baba yangu akamwambia kama unataka kumpeleka ufundi, na ni kweli huyu binti ni mdogo asije akapata ujauzito hapa nyumbani. Mimi kwa sababu nawajua.
Kuja Dar ama ilikuwaje pale?
Hiyo darasa la kwanza nilikuwa da
Nani alikuja kukusomesha huko Dar darasa la kwanza?
baba mkubwa.
Aha.
Lakini
Unasoma mpaka darasa la ngapi na ilikuwaje maisha yako?
sikuwa nimesoma, yani nilipelekwa shule darasa hilo la kwanza, naambiwa nisombelee maji asubuhi, nijaze ndoo pipa na ndoo 12 mpaka lijae. Muda kwenda shule kawa hamna, yale mazingira ya shida, na nilikuwa na tatizo la kukojoa kitandani, wakaanza kunichoma moto kwenye mapaja, mazingira magumu, na
Choma huyo baba mkubwa?
nilikuwa ananichoma mke wake na dadangu.
Dada ambaye ni mtoto wake mke wake.
Ndio mtoto wake ambaye ni dada yangu, ni mtoto wa baba mkubwa.
Asubuhi kabla hujaenda shule inabidi kwanza upige uchote maji pale.
Maji pipa 10 ndoo 12 na jioni ndoo 12.
Kwa hiyo inabidi ulikuwa unaamka saa ngapi sasa hapa?
Nikaona
Na shule palikuwa na umbali kiasi gani?
inabidi niamke saa 11. Nideki chooni ndio nianze kusombelea maji. Maji nakotoa mbali mpaka nifike eneo lile. Nikaona ilikuwa Temboni.
Ilikuwa ni wapi, eneo gani?
Maji nachota bwawa moja nitoa Temboni naleta huko, kuna sehemu sasa hivi wanaita Mkwajuni. Kwa hiyo pale ilikuwa ni mbali, ni hatua kidogo mpaka nikijaza naambiwa niende shule. Nikienda shule mwalimu ananipiga. Kwa sababu alikuwa hajui.
Yale mazingira niliona kabisa kama moto kwangu. Majirani wa pale walikuwa wanaona matukio yale, wakabidi waniambie kwamba bwana, wewe huo unatoroka ili mzee apate hofu akurudishe nyumbani. Ndipo waliponirudisha nyumbani. Nilipofika nyumbani kijijini nilimkuta mama yangu. Mama yangu yeye baba yule wa kambo alikuwa hawataki watoto. Kwa
Ngoja stop kwanza hapo kabla ya kuondoka kijijini. Unaniambia stories za kuchoma moto. Kwa nini ulikuwa unakuchoma sasa moto wewe?
sababu nilikuwa na tatizo la kukojoa kitandani.
Ah, kukojoa kitandani. Kwa ulikuwa unakojoa kitandani mpaka darasa ngapi?
Nilikojoa mpaka darasa la pili.
Of course hilo tatizo linatokea baadhi ya watu, inatokea hiyo. Lakini wao hawakuelewa hiyo.
Yeye hakulielewa hilo.
Okay, eh? Ulivyorudi sasa Morogoro ikawaje?
Niliporudi Morogoro, mama yangu nikamwambia, yani hapo nimeacha darasa, yani kuingia darasa kutoka la kwanza kuingia hilo la pili.
Hapo ni maana uliacha darasa la ngapi shule? Ulitoroka.
Na sikusoma kusema kama nimesoma kama nitaelewa hata hapa kumeandikwa hivi, hata ile kusema nisome yale maandishi madogo madogo kwenye magazeti sikuweza, kwa sababu muda wote nilikuwa nafanya kazi tu.
Morogoro ikawaje?
Niliporudi Morogoro, mamangu hakuniendeleza shule wala kujua wajibu wangu. Akawa ananiacha tu. Akatokea kakaangu akaomba kwamba kuna mtu anatafuta mfanya kazi wa ndani. Kwa hiyo akabidi wanichukue nije kufanya kazi za ndani.
Ukarudi tena.
Nikarudi tena 2018. 2008. 2008 yule mama nikafanya kazi, nikamlea Yaledi mpaka amekuwa mkubwa mtoto.
Sasa mtaana na ya lady. Na mwingine anaitwa nani?
Mtoto wa mama alikuwa bado Yaledi tu huyo huyo.
Ah, okay, mtoto wao sasa.
Nikalea mpaka alipokuwa mkubwa. Mama yule akanionea huruma, akasema huyu binti tumpeleke shule. Umeona? Tumpeleke shule. Akamshauri mume wake, ni kweli mume wake akaelewa, akanipeleka shule bila mama yangu kujua kwamba mimi huku nasoma au sisomi.
Kwa hiyo kipindi hiko ulikuwa unafanya kazi za ndani lakini ukaamua kupeleka shule. Kwa hiyo ukirudi lakini unaendelea kufanya kazi.
Naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kujitolea vile, yule mama yangu ule akabidi amtumie dada yangu mimi ambaye nimezaliwa naye baba moja mama moja, andika barua hii. Kwa kweli barua ilikuwa sio nzuri. Hata ingekuwa ni yeye mama yangu isingependeza. Alimtukana sana mama wa watu. Na ile barua bila mlonga kuangalia ile barua, alituma tu kwenye bahasha moja kwa moja ikafika kwa wahusika. Na wakati yule mama ile alikuwa anatoa, alikuwa anapokea kakaangu binamu. Akawa
Mama alikuwa anatoa mshahara kama kawaida lakini anakusomesha kama kawaida.
kwa sababu alikuwa ananikabidhi mwenyewe. Skola mshahara wako shilingi 30,000 na majukumu ya shule, majukumu ya kuvaa ni juu yake huyo mama. Lakini mama yangu hakulijua hilo na wala kuchunguza hilo. So, akamtukana. Ile barua ilipotumwa ilifikia kwa yule mama, akaita mtu akasema mimi nikiwapa ndugu zangu itaonekana mimi kama nimekufanya nini, sijataka kukusomesha. So niite mtu. Akaisoma ile barua yule mtu, na mimi nikiwa nasikia kwa masikio yangu matusi aliyoandika humo, na aliandika dada yangu ambaye tumezaliwa baba moja mama moja. Yule mama barua ya kwanza alivumilia, ya pili ilimshinda, akasema bwana wewe ni mtoto wa watu, na kurudisha. Nilipofika pale nyumbani, mazingira magumu, tunang'olea kibarua ndo tunakula.
Nyumbani.
Nilivumilia hivyo, lakini nilikuwa naumia sana moyoni.
Kwa kwanza ulipofika mama ulimwambiaje sasa?
Nilimuuliza tu mama mwenye haribia ndoto yangu.
Maana hapo ulikuwa unasoma ndio ulirudi tena msingi ama ilikuwaje ile wakati?
Nirudi msingi Memkwa. Nilipokuwa narudi Memkwa ndo ikaishia njiani ndoto yangu.
Kwenye kusoma ndoto yako ulikuwa unataka uje kwa nani?
Nilipenda sana kazi ya mwanajeshi.
Ah, unataka kuja mwanajeshi. Okay. Hey, kawaje maisha nyumbani?
Maisha nyumbani yakawa magumu zaidi sana. Tunahangaika ndo tunakula, tunang'olea kibarua, lakini mwisho wa siku babangu akarudi jela. Lakini akiwa anarudi jela akiwa bado hana kipato.
Ah, alitoka sasa.
Hapo ndo ametoka. Alipotoka jela kufika nyumbani akakaribishwa, ndio hivyo kukaa kwenye kikao cha familia, mama akamkataa baba. Tulee watoto pamoja kwa sababu tayari tushawatawanyisha. Na huyo alobaki ni mdogo, hata tupeke hata ufundi, ambaye ni mimi. Mama akasema mimi sikutaki tena na siwezi kukaa na wewe.
Kama mama tayari alikuwa ashapata baba mwingine hapa.
Ndio. Akaanza kumletea vitisho baba kwamba nitakuua. Sisi watoto kwa kweli tulikuwa tunaamna baba, tulimwambia tu mama tutakuripoti polisi. Lakini hatukuweza kwenda kumripoti, mama ni mama. Tukamwambia baba acha. Baba akabaki na mke wake bi mkubwa.
Mimi nikiwepo pale, mara ndugu zetu wakaja kumtembelea baba yetu sasa baada kutoka jela kuja kumuona. Kufika pale wakaomba kwamba tunataka tuwachukue hawa mabinti wawili na kiume mmoja tumpeleke ufundi. Mimi kwa sababu nawajua kwa manyanyaso niliyopata mwanzo nilikataa. Nilimwambia baba, naomba tukae tulime mwaka mmoja, mwaka wa pili unipeleke ufundi Ifakara. Baba akasema, mwanangu, kulima kuna kupata na kukosa. Kama ndugu zako wanakuchukua nenda. Nikamwambia baba, mimi hapana. Nawajua nikiwa tayari nimeshakuwa. Nililazimishwa, akatangulia kwanza wenzangu. Mimi nilikimbilia kwa dadangu Ngalimila. Dada naye kule akawa na msimamo ule ule. Nikabidi nije Mbezi tena kwa mara nyingine, hiyo ni trip ya tatu sasa.
Ile ambayo ilikuwa ndio asubuhi unachota maji unajaza shule.
Sasa nimekuja kwa mtoto wake, sijafika kwa yule mama wa kambo kule sasa. Nikaambia mama, baba, mtoto wa nyoka ni mtoto wa nyoka. Na ni kweli. Wakaanza kupiga simu, ana anasumbua, ana hivi, kumbe ni waongo. Toma akatoroka karudi nyumbani. Kule akabaki Ana ambaye mtoto wa dadangu na mimi nikiwa tayari nimeshaenda. Tukawa tuna saa asubuhi hamna shule, tukawa tunauza kefu. Akasema nitakulipa mshahara, mshahara yenyewe hakuna ambaye anatoa. Kusema naweza nikafanya ile kazi kefu, nikaenda kujiendeleza hata chochote kitu nyumbani. Hakuna. Mwisho wa siku akatufikia kuanza kutuuza. Anapigiwa simu na wanaume, anatuambia tuende. Kefu tena kafunga.
Huyu mama mkubwa sasa, mama
Ambaye ni dada yangu tena huyo sasa. Dada yangu mtoto wa babangu mkubwa.
si ndio yule ambaye kipindi hiko mdogo yule nasoma ile.
Kwa hiyo yule maisha yao tukawa tunaendelea. Mwisho wa siku Ana akapata mimba.
Yaani kuuza vipi yani? Yaani mwanaume anakuja nyumbani
Akipata mwanaume yeye anampigia simu, wewe si unie hamna simu? Mwanaume anasema nimemwona binti mmoja pale mzuri, mimi nimempenda binti fulani pale. Sasa yeye anakutongozea, si ndio maana kukuuza. Kwa hiyo huwezi jua ameongea naye nini. Na sisi binti tulikuwa wadogo na unaambiwa chai asubuhi jitegemee. Unabidi uende.
unaenda kulala na huyo mwanaume.
Mwisho
Nyumbani kwa huyo mwanaume.
saa nyingine guest huko. Kwa mwisho wa siku ile mtoto wa dadangu akashika mimba. Mimi nilikuwa na namba za nyumbani. Nataka nizitumie zile namba, mwisho wa siku akanistukia. Wakachukua zile namba wakazitupa. Kuja kukagua niongee na yule mkaka anaitwa Betodi ili awaambie wazazi wetu, kwa sababu wazazi wetu walikuwa hawana simu. Huyo mvanda alikuwa na simu. Namba sizioni. Na sikukalili kichwani. Ndipo maisha yangu alipoanza kuyumba hapo. Ana akapata ujauzito akamtoa mimba. Sijakaa sawa, amemtoa Ana, nikapata mimi. Wakaenda kunitoa Mabibo.
Pole sana. Pole Scola.
Nikiwa na miaka 13.
Uko miaka 13.
Niliondoka. Nilikimbia pale. Nilikimbilia Tabata Kimanga nikiwa sina sehemu ya kuelekea. Akanichukua mama mmoja anauza pombe za kienyeji. Pale ndo nikaanza kuuza wanzuki, chibuku, komoni na kuja kuchukua Buguruni pale kwenye mbao.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.